Na kwenye taarifa sawia, viongozi wa kisiasa katika eneo la Magharibi wameonywa vikali dhidi ya kufadhili vurugu hasa katika msimu huu wa chaguzi ndogo, huku polisi wakitakiwa kuimarisha usalama. Kinara wa muungano wa Western University Leaders Association, Ken Barasa, amewataka viongozi kukoma kuwatumia vijana kuzua vurugu katika mikutano ya kisiasa, huku akisema ipo haja ya kuwafidia waathiriwa wa maandamano ya Gen Z ya mwaka 2024. Na wakati huo huo, wanafunzi wa vyuo vikuu katika eneo la Magharibi wameendelea kulalamikia idadi ndogo ya vijana wanaojitokeza kusajili ama kujisajili kuwa wapiga kura.
We have discussed on voter registration, why the youths are not registering votes, and we have also put mechanism in place to make sure that our student leaders, we want to encourage our brothers and sisters to register. In most, being the largest institution in Kakamega, we have 25,000 plus students. Out of these 25,000 plus, we know the majority are unregistered voters, and that is the Gen Z and the youth bracket. Now, we have discussed and we have seen it possible that we are going to register at least 10,000, because we know these are the voters, people who come from around, the voter people who will get them when it comes to 2027. They are going to be there and they can make a political impact.
The victims that were injured, some they died, and 99% of them were a young generation. How are they going to be compensated, and their welfare, how we're going to look into? Our generation is not going to be used and be damned. They must be on that table to discuss, to air also their views, so that we see inclusivity, both ladies and men. And I am appealing to the leadership of Western Region. This is a voice to reckon.
Kwingineko, wakazi wa Magarini wanawataka